Yaani nimekuja kwa ajili ya kuangalia changamoto za hii kiwanda tuzitatue ili kuhakikishia kwamba ajira zenu zitakuwepo leo na kesho, lakini pia tengeneza ajira za wakina mama na vijana ambao wako mtaani na wenyewe wanatafuta ajira viwandani. Kwa nyinyi ambao tayari mmesha kuwepo hapa, cha kwanza ni kushukuru kwamba mna ajira ambayo unayo, lakini cha pili na changamoto ambazo amesema kiongozi wenu, mngefanya hivyo ningewashangaa sana. Hii ya kuvandalize nani maeneo ya yani ningewashangaa sana na msingekuwa salama, kwa sababu ni uvunjifu wa sheria na taratibu za nchi. Lakini wapongeze, mmekuwa wavumilivu, wazalendo. Changamoto ambazo mmezitaja hapa ni changamoto ambazo ndio maana nimekuja ili tutafute utatuzi wake. Kwenye swala la mshahara, sasa katibu mkuu, kuna changamoto tumezipokea hapa na nia ya serikali ni kiwanda hiki kifanye kazi. Pamoja na hizo changamoto, wakati tunaendelea kuzifanyia kazi, sasa simamia swala la mishahara ya wafanyakazi hawa lifanyiwe kazi haraka sana ili walipwe, na mikakati ambayo tunaipanga kwa ajili ya kiwanda hiki. Sisi tunawategemea hawa, ndio tutaanza nao. Kuna ujuzi tayari wameshaujua wa kufanya kazi hapa, na mkakati wa serikali ni kiwanda hiki kukiboresha ili kiweze kutusaidia kwenye kupambana na malaria nchini, lakini pia hata wakulima wetu wa pamba, korosho kama ulivyoelezea. Mimi nilikuja hapa tarehe 4 Januari mwaka jana, nikauliza ndugu zangu, hivi kiwanda hiki si kinaweza ikatengeneza na viuatilifu? Nyinyi wenyewe mkasema yani kinaweza kabisa, hatuhitaji kuongeza jengo lingine, ni mashine hizo hizo na mitambo hiyo hiyo, tunabadilisha, mnahitaji hiyo strain. Na nikatoa maagizo kwamba hebu sasa ndugu zetu upande wa Cuba, kwa sababu ninyi ndio mnatoa teknolojia, leteni hiyo strain ili tuanze kuitumia kutengeneza viuatilifu. Maana pamba peke yake nchini kila msimu tunatumia kiasi kilichopungua bilioni 40 kuagiza kutoka nje. Ukienda kwenye korosho kwenye bilioni 30 na kitu. Sasa ukichukua bilioni 40 na 30, bilioni 70 ambayo tunaagiza viuatilifu kutoka nje, zingekuwa zinakuja hapa, kiwanda kinafanya kazi, hata ikiwezekana kidabo, si soko linakuwepo. Lakini NDC kwenye hili mmedisappoint, na hawa ndugu zetu wa Cuba kwenye hili mmedisappoint. Kwa hiyo ukiangalia nani kiwanda hiki NDC, wewe una 100%, hao wanakupa teknolojia. Kwa vile tumeshaona wanatukwamisha, sasa katibu mkuu, inabidi tuwasiliane na mambo ya nje. Hao watu hawatufai. Hii timu iondoke, watuletee timu nyingine ambayo itashirikiana na serikali kuendesha hii kiwanda. Mimi nilivyokuja mwaka jana nimeongea nao, yani wamekaa, yani si kule wametolewa kwenye, unaweza kukuta mtu alikuwa labda ni ana degree ya social work, alafu analetwa huku aendeshe kiwanda ambacho inatakiwa kiendeshwe kibiashara, hata lazima atatukwamisha tu. Kwa hiyo katibu mkuu, barua tu ipeleke mambo ya nje, hii timu hii iondoke, watuletee timu nyingine, kwa sababu mkakati wa serikali ni kutumia kiwanda hiki kupambana na tatizo la malaria nchini, lakini kupitia kiwanda hiki na kwa sababu teknolojia na design yake inaweza ikatengeneza viuatilifu, tutengeneze viuatilifu ili wakulima wetu wapate kiuatilifu bora ambacho tumejiridhisha sisi wenyewe na isaidie tija kwenye uzalishaji wa pamba, korosho, na kwa sababu mkakati wetu ni industrialization of agriculture, tija ikiongezeka kwenye kilimo, tukawa tuna viwanda, ndivyo tunajenga uchumi wa viwanda wa Tanzania. Kwa hiyo mimi moja ya maelekezo ninayokupa katibu mkuu, nitayarishie barua leo leo ni saini. Hawa jamaa tuwataki hawa, wanatukwamisha. Na ninawaambia, when I came here in January, I told you the issues with NDC, they need to be resolved. Now I'm going to talk to the Minister of Industry and Trade in Cuba so that we can solve this problem. And if you are part of the problem, then they should be the place they send another team which we can work together in a very harmony way. But I'm not happy with the way things are going at this factory. Today I will speak to the Minister of Industry and Trade in Cuba. And I promise, like I promise you, I'm here to solve problems. But if you are part of the problem, then I will ask the minister to do replacement so that we can move forward.
I'm not ready to work with a team which is here to stop us from moving forward. So NDC has problems. We are going to work on your problems. And our brothers and sisters in Cuba, you also have problems. You keep fighting with NDC all the time. You didn't come here to fight, you came here to work so that Cuba and Tanzania, we can both benefit from our historical brother relationship we have. You understand?
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.